Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online kwenye meza ya Stories za Town. Jina langu naitwa Given Mashishanga. Shukrani sana kwa Vodacom ambao wamekuwa pamoja nasi muda wote, wakati wote, mahali popote. Ni Vodacom pekee anakuambia pesa ni M-Pesa. Unaweza kununua bidhaa yoyote bila makato yoyote. Katika Stories za Town siku hii ya leo, mtoto Hans Fadhili mwenye umri wa miaka 14 ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam, ameibuka na kulia kwamba ametelekezwa na star wa Bongo Flava Naseeb Abdul Diamond Platnumz. Mtoto huyo amefunguka hayo mapema sana, ambapo alieleza kuwa msanii huyo alimtelekeza katika shule ya East Africa International ambayo alimpeleka kumsomesha kama ahadi yake baada ya kuibuka mshindi katika shindano la Ngololo lililofanyika mwaka 2013. Hans alisema katika shindano hilo bwana lilifanyika katika viwanja vya Raiders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam. Yeye na mwenzake waliweza kuibuka washindi Hilal Salehe na kuweza kupelekwa katika shule za international kutoka katika shule zetu za St. Kayumba. Na huko makubaliano ilikuwa ni kwamba watoto hawa wasomeshwe vizuri na walipiwe ada vizuri kabisa bila shida yoyote. Asa mtoto ameweza kufunguka na kusema kwamba kweli tulimshukuru Mungu, maana hata sisi tuliona shule ni kitu kizuri, tukapelekwa shuleni. Mimi nilikuwa nasoma darasa la 4 katika hizi shule za kawaida, mwenzangu alikuwa darasa la 5 katika hizi hizi shule zetu. Lakini kwa pamoja tukapelekwa East Africa, tuliendelea vizuri, tukapokelewa vizuri, na kilichofuata sisi ni kusoma tu na sio kujali mambo mengine. Mtoto huyu ambaye alikuwa akiongea kwa uchungu sana akasema kwamba hajui hata pesa ambazo anadaiwa kwa sasa hivi. Lakini kwa mujibu wa mwalimu mkuu ameeleza kwamba tangu amefikishwa katika shule hiyo hazijawahi kulipwa pesa zozote kama malipo ya ada ya masomo ambayo yanaendelea kuyapata katika shule ya East Africa ambapo alipelekwa baada ya kuibuka mshindi. Tuliamua kumtafuta mlezi au mzazi wa mtoto huyo ambaye alijitambulisha kwa jina la Hans Salehe, akasema kwamba anaumia sana kuona mdogo wake anaharibiwa masomo yake wakati Diamond aliahidi kumsomesha, na mbaya zaidi alimkatisha masomo yake katika shule za kawaida na kumpeleka katika shule za gharama, na kusema kwamba yeye hana uwezo wa kumudu gharama katika shule ambayo anaisoma mdogo wake kwa sasa. Anasema kwamba alijitahidi kufanya juhudi za kumtafuta Diamond Platnumz na kumuuliza kuhusiana na suala la kwa nini amesitisha huduma za kumlipia mdogo wake na vitu vingine. Lakini anasema kwamba hakuweza kumpata Diamond baada ya kila alipokuwa akifika katika ofisi zake alikuwa akimkosa. Akaamua kufika katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambapo alikuta msongamano wa watu wengi, hivyo kushindwa kuonana naye. Akaamua kurudi kwa Diamond Platnumz tena kuweza kufuatilia suala hili, lakini vile vile ilishindikana kuonana naye. Hapo alikutana na secretary wake akamwambia andika barua itamfikia Diamond Platnumz na kila kitu kitakuwa vizuri. Kwa hiyo hakuweza kufanikiwa kuonana na Diamond Platnumz katika ofisi yake. Global TV tuliamua kumtafuta Diamond Platnumz na kutaka kujua kuhusiana na suala hili bana, vipi, mbona umempeleka mtoto katika shule yenye gharama kubwa na kumtelekeza pale, ukaacha kumlipia ada na nini? Lakini baada ya kumtafuta Diamond bila mafanikio, Global TV iliamua kuzungumza na meneja wa msanii huyo Babu Tale, ambaye alikiri kumfahamu mtoto huyo na kudai kuwa uongozi umeshindwa kumhudumia mtoto huyo kutokana na tabia zake. Babu Tale akasema kwamba bwana, huyu mtoto sisi tumeshindwa kumhudumia sababu yeye mwenyewe hakuwa na tabia njema, alikuwa ananyoa kiduku, wakati mwingine walimu wanatulalamikia kwamba ana tabia mbaya, mara anafanya show za usiku na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tabia zake sisi ndio zilizotufanya tukashindwa kumlipia ada, lakini sio kwamba tulikataa kumlipia ada. Na akaweza kuthibitisha kwamba mbona mwenzake tuliweza kumchukua na tumemsomesha na mpaka sasa tunaendelea kumlipia ada na hakuna malalamiko yoyote ambayo tumeyapokea mpaka sasa. Kwa hayo ni maneno kutoka kwake Babu Tale baada ya kuthibitisha kwamba ni kweli walipokea mtoto yule na kweli walimpeleka katika shule ile ili kuweza kumsomesha, lakini tabia zake zimewashinda ada. Baada ya kumalizwa mzozo huyo na Babu Tale ambaye alikiri kuwepo kwa mtoto huyo kweli na kusema kwamba imeshindikana kwa sababu ya tabia zake. Jina langu naitwa Given Mashishanga. Zaidi ni kukumbusha usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook ni Global Publisher. Vile vile unaweza kudownload application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, ili uendelee kufurahia habari nyingi zaidi.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako.
Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.